Ndugu wananchi, nitoe rai tu kwa wanafunzi wote wa shule hizo kuhakikisha miundo hiyo ambao wenzetu hawa wanatujengea basi tuitunze. Wanafunzi hawawezi wenyewe, ndio maana mpo walimu ambao ni watu wazima, kwa hiyo msaidie kuwaongoza hawa wanafunzi waweze kutunza hiyo miradi. Kwa hiyo labda nitoe rai tu isijitokeze, walimu mjitahidi katika mazingira hayo kuwe na upatikanaji wa maji. Lakini pia ni muombe mkurugenzi ambaye yupo mwakilishi wake hapa, nafikiri utamfikishia salamu, tujitahidi basi katika shule zingine, shule za sekondari, shule za msingi, viwepo hivi vyumba maalum kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanafunzi.
Mradi huu umejikita katika kukomesha ukatili dhidi ya watoto kwa kupunguza vitendo viovu kama ukeketaji, ndoa za utotoni na pamoja na kupunguza mimba na kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata na wanahudumiwa kipindi ambapo wanapokuwa kwenye masuala ya hedhi. Mradi umewezesha kutoa mafunzo kwa wavulana na wasichana kwa watoto wa ndani ya tarafa ya Endabash wanaofikia 5835. Mafunzo yao juu ya afya ya msingi na hedhi na kusaidia watoto wa kike zaidi ya 3033 mashuleni kwa ajili ya kuweza kupata pedi zinazoweza kutumia zaidi ya mara moja. Umeweza pia kufanya ujenzi wa vyoo 31. Vyoo hivi ni maalum, ni vyoo vya kisasa kabisa ambavyo tumefanya, kuna ambavyo ni maalum kwa ajili ya watoto wa kiume, lakini vile vile pia kwa ajili ya watoto wa kike.
Kisha kwamba muda hata unaweza ukashona mwenyewe kwa mikono, tunaweza tukakata wenyewe sisi, alafu tunashona sisi wenyewe kule tunashona, alafu unaweza ukashona na mikono kwa cherehani, inawezekana pia. Usalama wake ni kwamba ukivaa kwa nusu saa inatosha kabisa, hauwezi ukakaa kwa masaa mawili au lisaa nzima.